Vitendo viko sampuli mbili kama jinsi sheria imevyosema. Kwanza, mambo ambayo tumelazimishwa, mambo ambayo dini imelazimisha, hayo lazima mtu afanye. Akiacha anapata dhambi na kuna hatari anaweza kaingia motoni baada ya mzunguko fulani. Mathalan kama swala za faradhi, sala tano, hiyo ni lazima. Hii ni mtu kujua vitu ambavyo amelazimishwa avifanye. Swaumu ya Ramadhani, zaka kama kuna uwezo, hija kama kuna uwezo, kuwafanyia wazazi wema, kuheshimu wakubwa. Hayo yote ni mambo ya lazima, kuheshimu wadogo, kuwahurumia wadogo. Hayo yote ni mambo ambayo ni lazima, kuunga udugu. Na mambo ya lazima yote inabidi mtu kuyajua na hatakiwi kuacha hata limoja. Na sampuli ya pili, kuna mambo ambayo ni pendekezo, yaani ukifanya nuru na ala nur, na ilikuwa ni vizuri sana, na pia kama ukiacha haupati dhambi. Hayo ni yenyewe yako. Mathalan kama kuswaumu Jumatatu, Alhamis, Bedha, hizi siku za hivi hivi mchana kwenye hizi Dhulhijja, kifanya nuru na ala nur, utapata pepo. Lakini ukiacha pia upate dhambi. Sadaka zile ambazo sio za lazima, mathalan sadaka tu ya kujitolea, sio ile jambo la kwa pamoja ambayo mmelazimika kutoa, au sio sadaka ya mtu wa karibu sana anahitaji sana. Kusoma Qur'ani kwa wingi, fanya dhikri baada ya swala, mnaweza sana kufanya dhikri. Hayo ni mambo ya pendekezo, ukifanya na kuwa ni bora zaidi. Lakini sasa tuzingatie, watu wataingia peponi sampuli tatu. Inabidi sasa watu wazingatie ya mambo. Watu wataingia peponi ni makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu watatoka kwenye kaburi zao, wanatoka kwenye kaburi, wanafufuka, wanafufuliwa mpaka yani moja kwa moja mpaka peponi, hawana shaka wala hawana tatizo na mtu. Moja kwa moja anafufuliwa kwenye kaburi lake, peponi anaenda. Hao watu wako sharti zao wenyewe nne. Sharti ya kwanza ni watu hawaachagi mambo ya wajibu. Kila kitu anasikia ni cha wajibu anafanya, kila kitu akisikia ni cha sunna anafanya. Na Allah akasema fattaqullaha mastata'tum, anafanya awezavyo. Mfano, hawezi kulala jasari usiku, sema anaweza. Sio mtu anasema mimi sisali usiku nalala. Naweza hata rakaa ndogo. Anaweza kuswaumu. Sio mtu anasema siwezi kuswaumu Jumatatu. Nani anasema hivyo? Wako watu wenye wako na uwezo, labda anaumwa stoma, anauma nini, anaumwa au mwanamke msiku zake, lakini wewe una uwezo, kazi haikukatazi kuswaumu, lakini unaacha. Kwa hiyo kuna watu wataingia peponi bila hesabu, bila adhabu. Ni wale watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya wajibu yote, na sharti ya pili wanafanya mambo ya sunna yenye wanaweza, yale yenye hawawezi wanaacha. Mathalan kama akwambia utoe sadaka, hauna kitu mfukoni, hiyo haingii. Na sharti ya tatu, wanaacha dhambi kubwa kubwa zote, shirki, pombe, zina, riba na kadhalika. Na sharti ya mwisho, wanaacha na mambo ya haramu madogo madogo, sababu haramu ziko kubwa na ziko ndogo ndogo. Hii sasa ndio sharti ambayo ni nzito kwa sisi wa leo. Na ndio maana Allah akawataja hawa watu kwenye Qur'ani akasema thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin, kundi ni kubwa la watu zamani ndio wataingia peponi bila hisabu bila adhabu, lakini wa hivi sasa ni wadogo, yani kuhesabia kwa vidole. Kwani sharti ya mwisho wanaacha madhambi madogo madogo. Madhambi madogo madogo ni yapi? Madhambi madogo madogo si ndio tuko nayo sasa. Unafungua simu yako unataka kuingia kwenye YouTube, kwenye mawazo, unaona mwanamke amevaa vibaya. Hauna nia ya kutazama, kusema lakini huyu amevaa vizuri, ngoja kwanza. Unaweza kupiga jicho, piga chavu. Tayari imeingia ile dhambi. Ulikuwa una nia, lakini ukiingia kwa hiyo nia kwa ni tatizo. Sawa? Au unataka kupita pita kusikia Qur'an, unasikia kamziki. Huyu ameimba vizuri huyu, ngoja kidogo. Unapata kamziki. Hizo zote ni dhambi ndogo. Au kwa barabarani mwanamke alivaa vibaya, hautaki kumtazama, lakini unamtizama, unapiga jicho. Inaingia. Haya madhambi nani anayapona kwa leo? Haoneka tumekwisha sisi wote. Sasa kundi la pili ndio ambao tuko wengi wengi. Sasa wataingia peponi wamechoka, wametepeta. Yaani mpaka ingie peponi anakuwa tepeta. Anafika peponi anatoka jasho.
Ndio wale watu ambao ana sharti mbili. Sharti ya kwanza ni watu ambao wanajitahidi wanafanya mambo ya wajibu, swala tano, ile vitu Mungu alimlazimisha na vifanya, alhamdulillah. Na zile dhambi kubwa ameacha. Dhambi kubwa yote utamsikia, lakini hizi dhambi ndogo hizi bana kamziki, kuna wakati kamziki acheni kwanza bana. Anasikia mziki kidogo. Huyo anaingia peponi ametepeta kweli. Inabidi afanye kwanza uwanja wa hesabu, amtizame na nini na nini. Amtizame mambo yake, anaingia peponi kutoka jasho. Ndio wengi wale Allah akasema kwenye Qur'an, thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin. Kundi la zamani likubwa litaingia peponi katika hiyo hali, na likubwa litaingia la mwisho wakati wetu. Na kundi la mwisho sasa ndio wengi sana kwa wale wengi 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 waliokunywa uji wa mgonjwa akajifia. Watu gani? Ni wale watu ambao ni Waislamu kwa, lakini anafanya madhambi, mambo ya zina ya kizubaa anafanya, mambo ya pombe anafanya, yani anafanya mambo makubwa na kweli anasali, lakini msali anapiga msala sala tano yumo, lakini dhambi kubwa kubwa yumo, hana neno kaka kabisa. Kwenye mziki simu yake anaonaga yani mtu wa mziki kabisa. Kwanza huyu anaingia kwanza pia motoni, jikoni. Ingia motoni kwanza, kadiri ya mziki wako ulivyosikia, kadiri ya zina yako ulivyozini, unaingia kwanza pale. Zile kazi zako za haramu za riba na nini, kadiri kisi ulivyokula zile riba na haramu, unaingia motoni kwanza, unaungua, unaungua. Ndio baadaye unatolewa unaingia peponi. Kwa hiyo inabidi kujua mimi nitakuwa kwenye kundi gani. Ndio ujaribu, usiseme tu hatutaweza yote, jaribu yale ambayo utaweza. Yale yenye utaweza nje ya uwezo. Mathalan kama hauwezi ukaswaumu huko msiku zako, huwezi ukaswaumu mathalan huko safarini, sawa, unasikilizika. Huwezi ukasali usiku huko kwenye kitanda, huko hospitali, inasikilizika. Lakini tu nimechoka, siwezi kusali hata rakaa moja, hapo inakuwa ni tatizo. Allahu musta'an.
Naam. Naam, inshallah nadhani tumalize inshallah. Tumalize. Wakina mama wacheke kwa wanangu. Hawana masuala yamekwisha. Hapa ni msosi tu, anasema msosi huo. Swala la mwisho. Baada hapo tunafunga kabisa. Haya, la mwisho fursa. Muulizie tu.